Kwa hiyo hata vile aliweka namba 6 akawa amedrop kidogo na kocha akaliona akamtoa. Kwa hiyo haikuwa mbaya kumtoa.
Haikuwa mbaya.
Haikuwa mbaya.
Thamani ya Clement Mzize bado inaendelea kuongezeka thamani yake.
Nani?
Thamani ya Clement Mzize Walid.
Thamani ya Clement Mzize?
Eh.
Thamani yake?
Eh.
Kwa sasa hivi kwa timu ya Taifa Stars kwa hamna, kwa sababu ukiangalia mfungaji ndio yeye. Yeye ndio anaongoza magoli mawili, yeye ndio striker wetu wa Taifa Stars, kwa hiyo hamna mjadala wowote kama Mzize kushindana nani, hakuna. Anajitahidi kufanya kazi yake.
Kwa hakuna kama Mzize sasa hivi.
Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize.
Hakuna kama Mzize.
Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize.
Sio kwa Tanzania.
Sio kwa Tanzania. Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize. Ukisema kwa Tanzania na Tanzania kuna ligi Tanzania. Kuna watu wapo tutataja hapa tutatoa boko. Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize kwa sababu unaangalia Mzize, kuna Mzize na Soko na Saduni. Tunachukua nani? Lazima mchukue Mzize kwa sababu kidogo anaonyesha uhai. Yeah.
Lakini aina ya kiwango ambacho amekionyesha leo kina deserve kile ambacho ofa ambazo zinaingia kwenye klabu ya Young Africans, baadhi ya vilabu vikigongana na kumhitaji Clement Mzize. Kwa hiki ambacho anakionyesha kinastahili hiki aina ya tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa.
Inastahili kwa sababu anaonyesha uwezo. Ukiangalia ni Mzize ni mdogo, bado anaweza kucheza muda mrefu, kwa hiyo kinastahili. Na kingine mimi kama mshabiki wa mpira ningeomba viongozi wa Yanga wafanye ima wamuuze mchezaji, kwa sababu ukiangalia kama vile unakuta mchezaji anacheza timu ya taifa anaumia, wengine wanakuwa wanaangalia mambo mengi. Sawa, wenzetu wanaangalia mambo mengi, injury, mambo mengine sijui na hiki. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasuke mapema, wamwache tu akafanya kazi bila safari.
Unaiona wapi sasa safari ya Stars mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba iko katika nafasi nzuri, alama 9 mpaka hivi sasa, mchezo wa tatu unashinda mfululizo.
Binafsi naweza kusema kwamba tumeshinda michezo mitatu, ila kutoka kuendea ni kugumu zaidi. Makocha nawaomba waangalie wachezaji. Kwa wachezaji kama leo wanakata upepo, fitness hawana. Hadi mchezaji hata ile kutuliza mpira anashindwa. Atulize vipi? Kukokota mpira anashindwa, kupasiana anashindwa. Wana kama makocha waangalie timu yetu tunakokwenda huko. Tunaona kutana vigogo akina South Africa, sawa, akina Senegal, akina Nigeria. Kwa lazima makocha wafanye kazi yao kama inavyotakiwa.
Shukrani sana.
Huyo mchungaji.
Asante sana.
Njooni kwa
Kombe la lazima tuchukue kwa kuwa sasa hivi tuko vizuri. Watanzania nawahakikishieni tumebadilika kimichezo, tumebadilika. Tunashukuru sana viongozi wetu.
Kile ambacho umeona
Wachezaji wa ndani kama Mzize, kwanza naomba serikali yetu Mzize huyu itengeneze sanamu kubwa iweke pale Karume, iwe kama kumbukumbu. Mtoto anadondoka anaamka anaweka. Nasemaje, tunakokwenda kule mbele kule watakuwa wanakuja kununua Tanzania wachezaji, sio sisi tununue Kongo. Mchezaji wa ndani, nawaambieni ukweli, mheshimiwa wetu Rais hata staafu bila kuleta kombe lolote lile. Tumepania, tuna hela, tuna viongozi, tuna wachezaji. Mpigieni makofi Mzize, mpigieni tena mara 10. Kuna mtoto mmoja, huyu mtoto Kaitoto, unamchukulia kwa kuwa ni Mzanzibari, sio mchezaji wa kawaida. Huyu anatisha. Hii ni namba 6 ambayo ni hatari, ndio maana Azam anamgangania. Pigieni makofi. Watanzania, mimi naongea wa mwisho.
Sehemu ambayo imekuwa Taifa Stars ikishughulika nayo sana ni sehemu ya namba 6. Na tumeona leo wametoka wachezaji karibia watatu. Una lipi la kuzungumzia?
Hakuna tatizo. Tanzania Taifa Stars iko vizuri pande zote, kona zote.
Namba 6 tumeona pale baada ya Kagoma pale leo kukosekana, tumeona kusumbuka sana Taifa Stars.
Hakuna sehemu iliyosumbuka, ni kubadilisha tu, wote wako sawa.
Hapana bana, ametoka Abdulrazak Hamza akaingia Shehani, lakini pia vile vile kuendelea
Nakwambia hivi, Taifa Stars ambao wako benchi na waliocheza wote wako sawa. Sasa hivi Taifa Stars inatisha.
unaiona Taifa Stars inaenda wapi?
Tunaenda kuchukua kombe la AFCON, tunachukua makombe mpaka la dunia.
Mchezo uliokuwa unaona ilikuwa mchezo uliokuwa rahisi kiasi gani?
Mimi ninachokiona Tanzania ni mafanikio ya makombe ya tunaleta makombe yote ya Afrika. Naweka hadi. Naweka hadi. Hadi tekeleza. Naweka hadi. Tulia. Naweka hadi kwa serikali yenyewe. Taifa Stars isipoleta kombe. Taifa Stars isipoleta kombe. Naweka hadi. Naomba serikali yenyewe. Serikali yenyewe inikate kichwa.